Kaka AMRI KIEMBA, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo mazuri?
Alhamdulillah.
Karibu sana Mtwara.
Nikukaribishe wewe, nikaribishe mimi?
Basi tukaribishane.
Asante, asante, asante.
Tuko kwenye kipindi ambacho tunaelekea kwenye nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup kesho, Azam dhidi ya Simba. Bahati nzuri timu zote umepitia hizo. Tuambie kwanza, linapokuja swala mechi kubwa kama hili, nini ambacho huwa mara nyingi kinafanyika kuhakikisha kwamba kila timu inafanya maandalizi mazuri kupata matokeo mazuri?
Kwanza ni timu ambazo zinakutana kwa mchezaji kuna mechi ambazo zinahitaji hamasa ya kutoka nje ya mchezaji na kuna mechi ambazo hamasa ya mchezo huwa ipo ndani ya mchezaji. Ni miongoni mwa mechi hizo ni kama mechi ya kesho. Ikitajwa tu ratiba tayari ndani ya mchezaji kuna kuhamasika na kuhisi kuna tukio kubwa linatokea wiki hii, tofauti labda ingekuwa mfano Azam wanacheza labda na Mtwara United. Hiyo mchezaji anahitaji hamasa ya kutokea nje kwamba bana, hii mechi ni ngumu, yani hivyo mwambie. Lakini ikitokea ratiba kama hii, huna haja ya kumwambia mchezaji mechi ina uzito kiasi gani, kwa sababu kwa mchezaji pia ni sehemu ya kutengeneza daraja lake, kwa maana mchezaji unapata daraja kwa mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo kama mchezaji huwa kuna maandalizi binafsi yanafanyika na inakuwa ni kazi rahisi sana kwa mwalimu kuweza kumpata yule mchezaji kwenye muda wote wa mchezo. Kwa hiyo mechi yenyewe inajieleza na ni nzuri kwa wachezaji, na mchezaji mzuri anapenda mechi kubwa kama hizi.
Sasa tuangalie mchezo wenyewe jinsi ulivyo. Ukijaribu kukitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na Azam FC, tunataraji kuona nusu fainali ya namna gani?
Kwanza ni nusu fainali nzuri kwa sababu msimu huu tumepata bahati ni kwamba timu zote zilizoingia kwenye nusu fainali ni zile ambazo zipo juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya nchi. Kwa hiyo inaonyesha ni timu ambazo hazikwenda hapo kwa kubahatisha, ni kutokana na ubora ambao zipo nao, kwa sababu michezo ya mtoano mara nyingi huwa inaweza kumpeleka kwenye hatua hizo kubwa hata timu ambayo haiko vizuri sana kitimu, kwa maana kwamba kwenye performance, lakini kwa sababu ni michezo ya mkakati, mchezo mmoja tu umeshinda, mmekaba vizuri, mmeenda penalti, mmeshinda, mnakwenda. Lakini unapoona timu ambazo ukirudi kwenye ligi kuu ndio zipo kwenye nafasi hizo, na ukirudi kwenye kombe la Azam Sports Federation wapo kwenye nafasi za mwisho zile nne, unaona kabisa kwamba ni timu ambazo kwa msimu kwenye nchi ziko bora. Kwa hiyo matarajio ni kwamba kutakuwa na mchezo mzuri ambao utakuwa na ushindani, acha ushindani wa ndani ya kiwanja, lakini pia nje, kwa sababu pia Azam na Simba msimu huu Simba ameonekana kupata upinzani mkubwa kutoka kwa Azam, na Azam wakichukua pointi 4 kwenye michezo yao miwili. Kwa hivyo kwenye mchezo wa mtoano ni kitu tofauti, japo kwa Simba na Azam wote ni kikombe ambacho ndicho wanaweza kumalizia ligi na kwenda nacho kwenye kabati. Kwa hiyo ni mchezo mgumu na utabaki sana mikononi mwa walimu, kwa sababu kwa quality ya wachezaji hauwezi kutofautisha madaraja ya wachezaji. Though kwa Azam wamekuwa na performance nzuri zaidi kwenye michezo mikubwa kuliko ligi kwa ujumla.
Mchezo uliopita wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mwalimu ameonekana kuwa na tahadhari kubwa sana, akitumia zaidi wachezaji ambao mara nyingi wamekuwa hawapati nafasi kwenye kikosi hicho. Wale wachezaji wake ambao huwa anawatumia alipata nafasi ya kuwapumzisha. Ni kama tahadhari kuelekea kwenye mchezo huu. Inaweza kuwa advantage kwake.
Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, kwa ligi yetu ya ndani huwa sio nyepesi sana kwa timu kuwa na gap la point 5 6 baadaye kuja kuzikava, haswa haswa inapohusisha timu za Simba na Yanga kwenye mbio. Lakini sababu ambazo zimetajwa kuhusiana na wachezaji wale kukosekana haziondoi kwamba Simba wanaiangalia mechi hii kama sehemu yao pekee ya kujifariji kwa kumalizia na kikombe, kwa maana kwamba wale wachezaji wanawahitaji kwenye mchezo wa kesho, na ndio maana kwa hofu kwamba wanaweza wakapata kadi zingine, kwa sababu wao wanasema wachezaji wale wana kadi mbili mbili za njano. Kwa hiyo kupata kadi ya tatu ina maana hata mchezo wa FA huwezi kushiriki, utabidi utumikie adhabu. Kwa hiyo hii mechi walichukua kwa uzito, na nadhani hata kwa akili za kawaida kama kwenye mbio za ubingwa huoni nafasi yako kwa asilimia zaidi ya 80, huku bado nafasi yako ni asilimia 100, kwa sababu wewe unapambana ili kuweza kushinda mechi zako na kwenda kuchukua ubingwa. Kule unapambana huku ukiomba dua na mwingine.
Hawezi kuharibu. Kwa hiyo nadhani nguvu imehifadhiwa kwa ajili ya mchezo huu, na kwa mwalimu itamuongezea urahisi wa mechi kwa sababu atakuwa na machaguo, wachezaji wake wote wanapatikana.
Kwa namna ambavyo Azam na Simba msimu huu tumezungumza kwamba Simba wamekuwa dhofu kwa Azam kwa sababu kwenye mechi mbili ambazo wamecheza Azam wameshinda moja na kupata sare kwenye mchezo mmoja. Inaweza kuwa mechi ya namna gani? Yupi ambaye anaweza kufaidika kwa matokeo haya ya msimu mechi zilizopita?
Bahati nzuri au mbaya, mechi ya mtoano ni tofauti na mechi za ligi kwa sababu ni mechi ambayo inaamuliwa kwa ule muda ambao inachezwa na hakuna tena sehemu nyingine ya kujiuliza. Kwa hiyo hata namna ambavyo timu zitauendea mchezo ni tofauti. Kwa hiyo ukiweka kwenye mizani kwa Azam na Simba kwa sasa hivi unaona hawapishani mizani. Unaweza ukaweka mechi 50 kwa 50 kwa sababu ni mechi ya mtoano, yeyote ana nafasi ya kuweza kwenda kwenye hatua ya fainali, japo Simba wanajihisi wanahitaji zaidi kuliko Azam kwa sababu ya hiyo fan base ya watu walioko nao, wanawezaje kuwafuta machozi kwa kushindwa kurudisha ubingwa pale Msimbazi kwa ligi ya ndani, lakini pia kuondolewa kwenye robo fainali kwa mara takriban ya tatu ya nne kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo na kuona wapinzani wao wakiendelea kwenye michuano hiyo, lakini pia bado wana faraja ya kuwafunga Yanga, lakini haitoshi kama watashindwa kuingiza hata kikombe kimoja kwenye kabati. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwangu mimi, simuoni mtu ambaye tayari ana uhakika wa kwenda kwenye fainali, isipokuwa ni kama unaweka mizani basi utaweka jiwe la nusu, kuna nusu, kuna kuiacha mizani balance.
Azam mwenyewe kupata ushindi kwenye mechi moja na sare moja kwenye michezo ya msimu huu inaweza kuwaongezea kujiamini kwenye mchezo huu ambao wanakwenda kukutana na Simba?
Ya kwa kuhusiana na jambo la kiakili inasaidia timu kwa sababu ya hiyo kuwa kama sehemu nzuri ya kuizungumza. Yaani mnapokuwa mna matokeo mazuri dhidi ya timu, mnakuwa na kitu kinawasukuma kwamba pia sasa hivi inawezekana. Mnapokuwa na matokeo sio mazuri, mijadala inakuwa kwa nini tujitahidi safari hii. Kwa hiyo naona ni mijadala ambayo ya watu ambao hawana uhakika na kile wanachokifanya, lakini kwa ambao wamepata matokeo mazuri na kuwa jamani, kama vile ambavyo tulifanya kwenye mechi zilizopita tutakuwa kufanya hivyo hivyo. Kitu gani kilienda vizuri, kitu gani hakikwenda vizuri, tuweze kurekebisha. Kwa hiyo wanaanzia hapo kwenye mijadala yao kuelekea mchezo, tofauti na wakati mwingine inaweza kuwa nyie mliokuwa mnapoteza mnaanza kulaumiana na kusema fulani mechi ile ulifanya hivi, kwa hiyo hebu jitahidi usifanye hivi. Mapokeo yanaweza kuwa tofauti. Kwa hiyo kwa morali ya Azam kuendea mchezo nadhani ni nzuri kwa matokeo ya msimu huu dhidi ya Simba.
Nadhani battle litakuwa zaidi kwenye eneo gani? Ukijaribu kuangalia kwenye mechi kadhaa hasa kwenye kikosi cha Azam FC, jaribu kuangalia eneo la katikati imekuwa kidogo wameongezeka ubora ukilinganisha pia na namna ambavyo washambuliaji wao wamekuwa wakifanya vizuri. Pengine tuangalie na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba pia eneo la katikati pia limekuwa vizuri. Unatazama kama battle kubwa litakuwa eneo gani?
Kwa kuangalia kwa sasa hivi imekuwa ni kawaida kwenye mpira huu wa kisasa, mapambano mengi ambayo yanasaidia timu kuweza kupata faida ya matokeo ya ushindi ni maeneo ambayo ya katikati ya kiwanja, kwa maana eneo lile la katikati pase, na kuna eneo la washambuliaji wa pembeni ndilo ambalo limekuwa likitumika sana, na ndio naona kama sehemu kubwa ya ushindani utakapokuwepo. Ukiangalia kwa Simba wanategemea zaidi safari za Kapombe, safari za Shabalala kuweza kuitanua ngome ya wapinzani na kupata ushindi, lakini kwa Azam wanategemea zaidi wale washambuliaji wa pembeni, kwa maana wakina Kipre Junior, wakina Daniel Yanga, wakina Soap, lakini wakina wachezaji wao wote wa pembeni ambao wamekuwa na uwezo wa kupambana mmoja kwa mmoja na kuweza kushinda mapambano. Kwa hiyo mapambano makubwa yatakuwa namna gani timu zinatumia uwanja hususan kwa mapana yake na kuweza kupata faida.
Mechi nyingine inaweza kuwa nafasi nyingine kwa bwana mdogo Ali Salim kwenye milingoti mitatu ya lango la kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tumetazama performance yake kwenye karibu michezo minne mpaka mitano iliyopita. Inaweza ikawa sehemu sasa ya kumuendelea kumuongezea kujiamini.
Ya kwa mchezaji mimi nadhani kila kitu kinakwenda na wakati. Inawezekana kwangu mimi naona huu ni wakati wake sasa wa kuweza kujitambulisha yeye kama mchezaji na kujitambulisha kwenye sehemu gani yuko imara. Though mapungufu ni sehemu ya ukuaji, kwa maana kwamba ki nafasi ya goalkeeper ambaye ni mzuri anafanya makosa kila baada ya mechi sita. Yaani ndani ya mechi sita huwa anafanya makosa ambayo yanagharimu timu.
Goalkeeper ambaye ni bora huwa anafanya makosa kila baada ya mechi 8 mpaka 10. Huyo ni goalkeeper bora, lakini goalkeeper mahiri anafanya kuanzia mechi 12. Kwa hiyo kwa Salum bado anaendelea kupita hizo, bado kwangu kwa Salum ni goalkeeper mzuri, hajakuwa goalkeeper bora wala hajakuwa goalkeeper mahiri. Kwa hiyo hizi mistake ambazo zinatokea na kuonekana kuwa mjadala kwa Salum ni kitu cha kawaida kwenye ukuaji wa goalkeeper.
Pengine hizi ndio inaweza kuwa sehemu ya kumkomaza.
Ni sehemu, kwa sababu kwa nini goalkeeper anakuwa mahiri kadri anavyokuwa mtu mzima? Ni kwa sababu yale wanasema experience ya yale matukio, kwamba kuna mwaka fulani nilikuwa eneo hili, kwa striker alivyosimama pale alinifunga. Kwa hiyo ile inabaki kichwani. Kwa hiyo akishamuona striker yuko eneo lile, anajua hapa kwa uhakika zaidi striker atafanya jambo hili, kwa sababu ndani ya miaka 10 mastriker wamekuwa wakifanya hivi. Kwa hiyo ndio maana unaona goalkeeper kadri anavyokuwa, ndio wanasema goalkeeper ni kama mvinyo, yani anavokaa na anazidi kunani. Shida wachezaji tu wanaocheza position za ndani ya kiwanja inakuwa ni namna ya kukimbia na kushindana na speed, lakini uwezo huo wa kuwa na experience ya matukio huwa ni sehemu pia ya ukuaji wa mtu, na ndio maana ukisikia bana mtu ni experience, kwa maana kwamba ana matukio kama hayo ameshakutana nayo muda mrefu. Kwa hiyo kwa Ali Salim ndio anakwenda kutengeneza sasa ile eneo lake la uzoefu kwenye matukio yanayotokea kiwanjani. Ukiangalia goli ambalo lilipatikana dhidi ya Namungo, sehemu ya yeye kuendelea kujifunza, yani hauwezi kukwepa hizo kwa Ali Salim, lakini haimuondelei kwamba ni goalkeeper mzuri.
Mechi kama hizi za knockout stage, tahadhari gani huwa mara nyingi inachukua nafasi?
Kwanza ni kuhakikisha mnakuwa kwenye mchezo kama timu. Kama inashindikana basi kupata nyie ushindi kwenye dakika ambazo mchezo unachezwa, basi muende mkatafute ushindi kwenye mikwaju ya penalty. Lakini unapokuwa nyuma ya mchezo wakati wote unakuwa ni mtumwa, na unajua michezo ya mtoano ukipoteza ndio shughuli yako imeishia hapo hapo, haijalishi uliwekeza kwa kiasi gani kufikia hiyo hatua. Kwa hiyo ni mchezo ambao tahadhari huwa ni kubwa, na kinachoangaliwa ni namna gani sisi tutakuwa na faida ya mchezo. Kama tunaweza kutangulia kupata goli, basi wao wanatukimbiza nyuma kuweza kusawazisha, tusiwe sisi wa kwanza kuweza kuruhusu kufunga. Kwa hiyo huwa ni mechi ambazo zinakuwa na tahadhari kubwa. Huwezi kuona watu wameanza tu mchezo na kufunguka moja kwa moja. Utaona kuna dakika 2, 5, 7 za kusoma mchezo na kuangalia namna gani mpinzani amekuja na sisi tuweze kuwajibu mashambulizi. Na timu ambayo huwa inapata faida ni timu ambayo itaanza kwa kujibu mashambulizi baada ya mpinzani kuwa na mpira na kuja eneo lao la kushambulia.
Kipi ambacho unakikumbuka zaidi kwenye mechi kubwa kama hizi, either ukiwa Simba ama ukiwa Azam?
Kikubwa ni namna ambavyo kwenye kiwanja hali inakuwepo. Yaani ukiingia kiwanjani hata kama ulikuwa haujakuwa na ule uzito wa game kama ambavyo ulipo, lakini ukiingia tu kiwanjani unaenda kufanya warm up, huwa kuna msisimko unatokea ambao huwezi kumuelezea mtu. Yaani ni mchezaji tu ambaye ametoka vyumbani na kuingia kiwanjani ndio anaweza. Ni sawa na msanii anakwenda kwenye jukwaa alafu anakuta vibe ambalo hakulitarajia. Inawezekana wengine huwa wanashindwa kuperform na hata wachezaji huwa inawatokea, lakini mwingine anaweza kumfanya sasa akaperform kwenye kiwango ambacho inawezekana hakuwahi kukiperform. Kwa hiyo tutarajie vitu hivyo viwili kwa wachezaji, kwamba kutokana na ukubwa wa mechi tunaweza tukawapoteza watu tusiwaone kwenye ubora wao, au tukaona ubora ambao hatujawahi kuushuhudia kwa wachezaji ambao watashiriki mchezo wa kesho.
Imewahi kukutokea ukaingia ukakutana na vibe la hali ya kupelekea mechi ikawa nzito kwako?
Sijakutana na hali hiyo hususan kwenye mechi kubwa. Sijapata bahati hiyo ya kuwa na kuondokewa ule kujiamini, lakini imekuwa ikiniongezea sana kujiamini na pia kunifanya nifanye kazi kwa nguvu kwa sababu ya wale watu ambao wapo, na ukihitaji baada ya mechi uwe sehemu ya mazungumzo mazuri ya mchezo na sio sehemu ya mazungumzo mabaya. Kwa hiyo hakuna mchezaji anapenda baada ya tukio hili kuisha basi awe kwenye midomo ya watu akizungumzwa kwa ubaya kuliko uzuri.
Shukrani sana.
Karibu.